Na Leonel Ateba anaweza kupoteza nafasi mbele ya Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Lakini pia akazungumzia mindset za wachezaji wanapopata nyakati ngumu, kukutana na quality player zaidi yako wewe. Kuna mchezaji mwingine anaona ni fursa ya kujifunza na pengine mimi kubadilika na kuchukua maarifa na pengine hata kumzidi yule ambaye amekuja kwa kutumia maarifa yake. Wewe una mtazamo gani katika nafasi kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba, lakini pia wachezaji ambao wako pale
Kwanza wachezaji wanavyokuwa kwenye timu, cha kwanza ni kuipigania timu bila kujali kwamba nani anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
kabisa? Kuna wengine wanajali hilo kwamba nani anaanza, kwani mimi sianzi?
Na kwenye
Hujawahi kuona mchezaji
sasa hapo ndo sija
Nafikiri na Alex anachozungumza ni objective inapaswa kuwa hivyo.
ya kwanza ni kupigania timu.
Ila sasa hapo kwenye nani kila mmoja ndo tunatofautiana.
Kwenye akili sasa ya kila mmoja? Naam,
Sasa kwenye akili ya kila mmoja itapaswa kuendana na kile ambacho mwalimu anakitaka na kile ambacho mchezaji anakifanya. Lakini lengo la kwanza la timu kuwa na wachezaji wengi wenye ubora ni ili ipate matokeo mazuri. Sioni changamoto kati ya Jonathan Sowah na Steven Desse Mukwala kwenye eneo la kushambulia. Kwa sababu pia ni wachezaji ambao wana version ya tofauti, kwamba unaweza ukawatumia pia wote kwa wawili kwenye mchezo mmoja. Simba imewahi kuwa na washambuliaji watatu. John Bocco, Kagere na Steven na Kobe, yes, Chris Mutshimba Mugalu.
Kope Mushimba Muga.
Na wote wakawa wanafunga kila mechi, kila mtu anafunga. Na pale kipekee Simba ilikuwa inacheza mshambuliaji mmoja. Yaani Simba ilikuwa inacheza na mfumo wa 4-2-3-1. Yaani panga panguo utakuta mshambuliaji mmoja. Ile ikitokea Simba ataka matokeo ya lazima ndio utakuta wawili au watatu. Tena sio kwamba wanakuja kuingia wote kuanza wote kwenye mchezo, wanakuja kuingia mwishoni. Lakini washambuliaji wa sasa hivi Simba inaweza kuwatumia wote wawili kwa mara moja. Kwa sababu Steven Desse Mukwala ana uwezo wa kucheza kama winga wa pembeni akishambulia kutokea pembeni. Unaona hata goli ambalo amelifunga, amecheza ule mpira, amepokea mpira akiwa maeneo ya pembeni akaingia nao mpaka ndani. Kwa hiyo ni mzuri pia anaweza kucheza kwenye upande huo. Lakini kuwa na washambuliaji wawili kwenye timu moja ambao wana ubora ambao wana uwezo wa kufunga mabao, manake unawafanya wao kuwa active zaidi, kuongeza ile level ya ushindani kwenye timu kwenye eneo la kushambulia na kuwa kubwa zaidi. Kwa sababu timu inahitaji kushinda, manake ushindani ambao utaongeza kwa hao watu wawili itawasaidia timu kushinda zaidi. Kwa sababu kila mtu ambaye atapata nafasi ya kucheza atajitahidi kuonesha utofauti kati yake na yule ambaye ameanzia bench ili mwalimu ampange zaidi. Yule aliyoko bench naye siku akipata nafasi ya kucheza atajitahidi kuonesha utofauti wake yeye na yule ambaye ameanzia bench ili aweze kupata nafasi ya kucheza. Sasa hiyo vita ya watu wawili ni faida kwa timu kwa sababu timu itapata matokeo ambayo wanayahitaji. Tofauti na hizo notion zingine kwamba nani ataanzia benchi, sijui nani atakuaje, sijui nini itakuaje. Hizo zipo tu kwa watu. Sometimes ukiwa unaweza kukutana na pressure kubwa na ikakushinda wewe kufanya vizuri, maana yake hustahili kuwa kwenye hiyo sehemu. Maana yake hiyo sehemu wewe hustahili kuwepo, inabidi utoke aje mtu mwingine. Yaani kwa mfano leo umesajiliwa na Simba, halafu umekutana ile pressure ya Simba, umeshindwa kufanya vizuri, maana yake wewe hustahili kuwa hapo. Inabidi utoke, alete mchezaji mwingine ambaye ana ukomavu zaidi, ambaye ana uwezo wa kuhandle ile pressure, ili aje ndani ya ile pressure aweze kubadili ile pressure kwake kuwa fursa, aweze kupata matokeo, kuisaidia timu kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Lakini kwa yule ambaye atakuja kwenye timu analalamika anataka kupata nafasi ya kucheza sio na nini, asipopata nafasi anaondoka, maanake huyo bado sio mchezaji mshindani. Mchezaji shindani cha kwanza atakiwa kupigania nafasi kwenye timu. Niliona issue ya Valentine Ouma pale, aliomba kwamba anataka kwenda ili apate nafasi ya kucheza.
Nataka nafasi ya kucheza.
Yaani hakuna timu utasajiliwa uwe peke yako. Hakuna timu utasajiliwa uwe peke yako. Yaani timu zote zinasajili wachezaji zaidi ya wawili watatu kwenye nafasi hii moja. Maanake ili ucheze lazima upiganie nafasi, uoneshe uwezo ndio upate nafasi ya kucheza. Sasa unaweza ukakimbia kwa sababu upate nafasi Simba ukaenda timu nyingine, kule ndio ikawa ngumu kabisa kupata nafasi. Sasa timu kama Simba kuwa na washambuliaji wawili bado tu inaweza kuongeza mtu mwingine, kwa sababu mimi pia naona kama hawatoshi moja kwa moja kuwa na washambuliaji watatu.
mshambuliaji watatu hawatoshi.
Sasa unajua Ateba sidhani kama atabakia. Lakini Ateba kwa mfano hata kama atabaki, yani ni wale washambuliaji ambao ni option ya tatu, lakini bado yani unajua kwenye timu kama Simba unatakiwa kuwa na washambuliaji walau watatu ambao yani yoyote ambaye ataingia atawasha moto sawa na yule mwingine. Umeelewa? Kwa sababu pia kwenye timu kuna majeraha, kuna kadi nyekundu, kuna changamoto zinaweza kutokea, mtu akafungiwa tu hata michezo mitatu, kuna mtu akaanza kupata kadi mbili za njano, kuna mashindano
Lakini pia kuna mashindano mengi.
Kuna mashindano mengi pia.
mengi. Kwa hiyo bora ukawa na washambuliaji wako hata watatu Wenye uwezo mzuri wa kufunga, kwa sababu you never know, yani miezi miwili mitatu mtakuwaje?